Hanifuati sababu ya kitu kingine chochote. Hallelujah. He just care, he just love me, and therefore alikuwa apitie katika test ambayo itadhihirisha upendo wake kwa Mungu ni wa kweli, ni wa haki, sio upendo sababu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. And from that moment, mateso yote, hali aliyoipitia ilikuwa inatazama, inaangazia kufahamu udhamana katika maisha ya Ayubu aliegeza wapi. Remember, mahali utajiri wa mtu ulipo, mahali mali ya mtu ulipo, the treasure of a man, vitu anazoweka tilia dhamana zaidi. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. Mahali mwanadamu anatilia udhamana, mahali ameweka the treasure. Treasure inamaanisha kitu cha dhamana, mahali umekiweka. Biblia inatuambia hapo ndipo moyo wako unaendanga. Bwana apewe sifa. Hallelujah. The day ambapo you valued your husband, the day you valued your wife, haukuwa unaweza kulala kabla hujaongea na yeye, sababu moyo wako na wake zimeshikana. Bwana apewe sifa. Moyo wako na wake, unasikia hapo ndipo dhamana umeweka katika dunia nzima. Kuna mtu ambao nimechagua, nimeweka udhamana na moyo wangu umekubali ni yeye. Bwana apewe sifa. Na kuanzia hapo, everything in my life is all about you. It's all about him. So nimeweka udhamana wangu wote katika maisha yake. So moyo wangu wote ni wake. Hallelujah. Because you have put a treasure, you have treasured. Umeweka udhamana kwa huyo mtu. Please turn to your neighbor once more. Muulize, umeweka udhamana wapi? Dhamana, udhamana. Umeweka moyo wako wapi? Because what you respect, kile unachoheshimu, unaweka udhamana juu yake. But praise the living God. What you respect, you value. Kile unachoheshimu unakidhamini, unaweka udhamana katika hiyo unayo Bwana apewe sifa. Praise the living God. So the day ambapo ulipenda, ulidhamini. Kuna watu ambao kazi yako iko mawazoni mwako 24/7. You are thinking about hiyo kazi. Listen to me carefully. Praise the living God. Every material thing that we treasure, kitu chote ambacho tunaweka udhamana ndani yake, Bwana apewe sifa, it become our God, inafanyika kuwa Mungu wetu. It start to control our life, inaanza kucontrol maisha yetu. Whatever you respect and treasure, please turn to your neighbor, mwambie unachoweka udhamana zaidi kitafanyika kuwa Mungu wako. It begins to control, inaanza kukutawala. Bwana apewe sifa. Hallelujah. It takes control. Listen, we have people, tuko na watu ambao wameweka fikra, mawazo yao na moyo wao katika pombe, ya kwamba akiamka the first thing anafikiria ni pombe. Huyo mtu by the end of the day anatawaliwa na hiyo pombe to the extent hakuna kitu anaweza fanya unless aikunywe. Bwana apewe sifa. In other words, unless you worship that thing that you treasure, you can do nothing else. Wengine wamependa vitu zingine, but anything that you treasure, it will rule you. Oh, praise the living God. Niulizie mwenzako tafadhali, angalia moyo wako umeweka wapi? Where have you put your heart? Your heart, moyo wako. Moyo wako unadhamini nini? Umeweka udhamana wapi? Bwana apewe sifa. What do you respect? Tuko na watu ambao wataenda jehanamu sababu wana respect kazi ambao wanayoifanya. Bwana apewe sifa. People who have run away from God, watu ambao wameachana na Mungu sababu biashara ilishuka ikaanguka, kazi aliyokuwa ameajiriwa alifutwa. Bwana apewe sifa.
Ila kuacha. Kuna watu ambao hawatakaribia mbinguni by the reason of their husband that they treasured most. Hallelujah. Remember, whatever you treasure, chochote unachoweka udhamana, Bwana apewe sifa, it owns you, it possesses you, inakupossess, inakuchukua, unakuwa wake. I hope you are writing these things. Praise the living God. I hope you are just writing these things. These things are very important. Ni vitu za dhamana, ni vitu za umaana ya kwamba vitu ambazo utawai dhamani, utaweka udhamani juu yake, vitu ambao utaweka dhamana, hallelujah, they will always possess you. That's what the Bible say, utakachoweka udhamana, whatever you treasure, your heart shall go there. Praise the living God. It's amazing to understand ya kwamba tuko na watu ambao tuko nao kanisani lakini mioyo yao haiko pamoja na wao. We have people that their heart are not together with them 24/7. Listen carefully. The reason why you will always be stressed, wakati sababu ya kuwa na stress siku nenda siku rudi, ni sababu ya udhamana, mahali umeweka udhamana. Praise the living God. Pakianza kumisbehave, when it begin to misbehave, when your husband that you care most, that you love most, wakati ataanza kumisbehave, believe me, utakonda uwe number one. Why? Because that is where your soul imekuwa. Praise the living God. Hallelujah. I wish we can understand this. I wish we can get to know this. Praise the living God. Mahali umeweka dhamana. So the battle in the book of Genesis, Job, vita katika kitabu cha Ayubu ilikuwa kutambua Ayubu amedhamini nini. Bwana apewe sifa. Sababu ukiguza mahali mtu ameweka udhamani wake, the day you touch, wakati utaguza, Bwana apewe sifa, that is the time huyo mtu atakufa. Umewahi sikia mtu ghorofa yake imebomolewa na yeye amekufa, ama ameparalyze, ama amekufa pande moja, amegongwa na stroke ama heart attack? It is because kile alichoweka moyo wake kimeguzwa. Bwana apewe sifa. You see, I'm speaking this nikiwa najua wengi wetu udhamana mwingi tumeweka kwa watoto wetu, such that shetani akiamua kukutesa ataguza watoto. Bwana apewe sifa. Akiamua kukutesa ataguza mzee. Akiamua kukutesa ataguza vitu zilizo karibu na wewe. Utajiri wako umefanyika kuwa mahali moyo wako ulipo. Praise the living God. As far as you are so much connected na vitu ambao hazina udhamana wa milele, and that is where you have connected your soul, you are in problem. Now, praise the living God. Watu ambao wameweka udhamana katika vitu ambao hazina mwisho, vitu ambao hazina udhamana wa kudumu. Bwana apewe sifa. Watu ambao wameweka udhamana katika vitu ambao hazina udhamana wa milele. Bwana apewe sifa. Nyumba zimejengwa zianguke. I hope you are writing. Nyumba zimejengwa zianguke, magari yametengenezwa yaishe, kiatu kimetengenezwa kiende kiishe. Bwana apewe sifa. Na hata wazee umepewa, lakini atakufa siku moja. Watoto umepewa, lakini wengine wata misbehave. Praise the living God. And all these things are things of this world. Ni vitu za hapa duniani. Hata ukiwa na biashara kubwa kiwango gani, believe me, hautaishi miaka yote duniani sababu uko na hiyo biashara yote. Bwana apewe sifa. Hata ukiwa na nyumba kubwa kiwango gani, uwe na ndege na magari ya kila aina, turn to your neighbor, mwambie hazitadumu milele. They are ziko na agano ya kuangamia. Praise the Lord. They have a covenant to decay. Ziko na agano ambao kesho itaisha. Hallelujah. Nisema zako, dhamana umeweka wapi? What do you value most? Ni nini una value zaidi? What do you value most? So the test ilikuwa the value. Let me tell you, there are things that are, oh God, please write this thing down. Andika.
Hizi vitu tafadhali. If you have a Bible, keep on writing these things. Are very important. Bwana apewe sifa. Kuna maombi ambayo tumeomba ikakosa kutimia simply because of vitu ambao hatukuheshimu, ambao zilifaa kuheshimika. Bwana apewe sifa. Kuna ndoa tumeomba hazijawahi fika. Kuna mateso tumeteseka ambao si yetu, masaibu tumepitia ambao hatufai. Bwana apewe sifa. Because whatever you don't respect will never answer your problem. Hallelujah. Please write these things down. Chochote ambacho hauheshimu hakitawahi leta suluhisho kwako.
Amen.
Praise the Lord. Whatever you don't respect will never bring a result to you. Listen, the reason why God is not responding is not that He is not powerful. Hallelujah. Sababu Mungu ya kuwa harespond unapopitia masaibu, mambo mazito, si kwa sababu haoni, si kwa sababu hasikii, si kwa sababu hana uwezo, but unless you respect, hallelujah. Because by respecting it means your heart, moyo wako umeshakuwa connected na hiyo. Bwana apewe sifa. Nisie mwenzako unaheshimu nini? What do you respect? What do you respect? Praise the living God. Whatever you respect. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Let me tell you, kuna watu tumewahi kaa na wao, watu walio na vyeo za juu, watu ambao wamesaidia wengi wakaenda mbali, lakini hawakukusaidia wewe. Praise the living God. Because you never respect what was in them. You saw them as a classmate. Bwana apewe sifa. Siku ya leo hata tukikutana na classmate, haonangi Pastor George, anaonanga classmate. Bwana apewe sifa. Na hata akinisalimia na nisalimianga sasa.